Juu namna hiyo. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninakutukuza na kukuinua. Ninakusifu kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, angalia watoto wako wako mbele zako majira haya, wako wawili watatu walio njiani, na wafungua kwa neema ya jina la Yesu. Ni wakati uliokubalika mbele za macho yako kwa ajili ya watumishi wako hao, ili wakapate kupokea neema itokao kwako. Na siku ya leo, siku ya kina mama, siku ambao umejiandaa kuwabariki, bariki kila moja moja, mapepo ya angani, mapepo ya ardhini, mapepo yanayosukumwa na Lusifa na maajenti wake kwa ajili ya kuiba fahamu zao na akili zao, kwa ajili ya mateso, na yakamata majira haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia fahamu za mtoto yule, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja asimame kwenye miguu yake. Ninaona kuna kitu hii kupitia kwa maneno ya kinywa chako mawili matatu unaotamka mbele za Mungu, kupitia kwa kinywa cha maneno ya kinywa chako kuna kitu Mungu anataka kufanya. Hebu endelea kumwambia Mungu hitaji la moyo wako. Hebu endelea kujiachilia mbele za Mungu. Hebu endelea kumwambia Mungu nyota yako ikapate kung'aa. Mwambie Bwana Yesu Kristo siku ya leo akapate kukutembelea. Inua sauti yako juu, endelea kumuomba Mungu. Yale mapepo ya vizuizi na upinzani zuia nyota yako ising'ae, yale mapepo yanayozuia muujiza wako usije, yale mapepo yanayosukumwa na aina mbalimbali za watu wenye roho mbaya, sasa hivi na wakati huu zikapate kuachia hizo pepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwenda kinyume na kila roho iliyotumwa isimame kinyume na ndoa yako, kinyume na maono yako, kinyume na afya yako, kinyume na uponyaji wa mwanao, kinyume na uponyaji wako we mwenyewe. Ile roho ya vita, ile roho ya mikosi, ile roho ya jaribu, ile roho ya mikingamo, ile roho iliyoapishwa na kuambiwa ifanye kazi kinyume na maisha yako, hiyo roho naishughulikia saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuomba pale ulipo mtu wa Mungu, endelea kuomba pale ulipo mtu wa Mungu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile roho ya kukamata fahamu za watu, ile roho ya kukamata akili za watu, ile jina la Yesu, achia saitani, achia saitani. Endelea pale ulipo, kamata hiyo roho, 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 piga hiyo roho, piga hiyo roho, shusha chini roho ya vita, roho ya mikosi, roho ya majaribu, roho ya mitego, roho ya mitego, roho ya kuhangaika, roho ya kushambuliwa na majini na Unainua mikono yako juu, funga macho yako. Hiyo roho inaenda kukuachia saa hii. Hiyo roho inaenda kukuachia saa hii. Hiyo roho inaenda kuachia saa hii. Ilichukuliwa na watu wanaojiita waombaji, kumbe ni wachawi wanaochukua nyota yako. Ilichukuliwa na wazee wa kimila, ilichukuliwa na washirikina, ilichukuliwa na wafanyabiashara aina mbalimbali. Hiyo roho ikamatwe, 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 iachie maisha yako. Ninakutenganisha na roho ya mauti, na roho ya mauti, na roho ya mauti, na roho ya mauti, na roho ya mizimu. Iachie mara moja, iachie mara moja, iachie mara moja, iachie mara moja, iachie mara moja. Kwa damu uponyaji hapo ulipo. Mungu anakupa neema hapo ulipo. Mungu anaondoa hicho kitu. Unatenganishwa na roho ya mizimu, unatenganishwa na roho ya mapepo, unatenganishwa na roho ya vita, unatenganishwa na roho ya mauti iliyosukumwa juu ya maisha yako. Unatenganishwa nayo sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo unatenganishwa saa hii.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ninasema unatenganishwa saa hii.
Jina la Yesu.
Nasema unatenganishwa saa hii.
Jina la Yesu.
Nasema unatenganishwa saa hii kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Mungu aliye hai anakuweka huru sasa, anaweka huru maisha yako, anaweka huru nyota yako kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Mighty name of Jesus. Yes. In the mighty name of
Ninaomba na kuamini.
Jesus.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu niwekee mkono wako juu, sema Shetani ashindwe. Inua tena, sema Shetani ashindwe. Inua tena, sema Shetani ashindwe. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ni ibada ya ukina mama, ni ibada ambao Bwana wetu Yesu Kristo anazungumzia kuhusu mama. Anapozungumza habari ya mama, anazungumza habari ya kanisa. Kanisa jinsi gani linahitajika kusimama ili likapate kuwa na nguvu. Anapozungumza habari ya kanisa, anazungumza vile vile habari ya nyota, kwa sababu wakina mama ndio wanaoleta wanadamu duniani, ndio wanaozaa. Kwa hivyo mama anahitaji aajibike vilivyo. Sura ile ya 15 mstari wake wa 40 na wa 40 na 41. Mfano wa mama mmoja aliyeweza kusimama na nyota ya mume wake ikang'aa ni Sara. Sara aliweza kusimama, akasimama, akawa muumbaji hodari, akatumikia Bwana. Mume wake alikuwa anamtumikia Bwana, naye Sara alikuwa anamtumikia Bwana. Kila mmoja alikuwa na portion yake, kila mmoja alikuwa na sehemu yake ya utumishi. Ndiposa nyota ikang'aa kwa mama ambao ni Sara, nyota ikang'aa, na vile vile kwa mume wake Abrahamu nyota ikang'aa. Nyota ya Sara Kiingereza ni Sarai Star, na nyota ya Abraham kwa Kiingereza ni Abrahamic Star. Ile nyota iliweza kung'aa kwa sababu ya watu wawili waliokubaliana, wakakaa Mungu, kila mmoja katika sehemu yake, ndiposa kazi ya Mungu ikasonga mbele. Tunaangalia katika Wakorintho sura ya Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 40, Biblia inasema tena Kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni, fahari yake ya ile mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Kuna mwili wa duniani na kuna mwili wa mbinguni. Mwili wa duniani unaungua, unakuwa na majeraha, unakuwa na homa, unakuwa na mambo mbalimbali ya kidunia, na mwili wa mbinguni unakuwa na asili ya mbinguni, unakuwa na utauwa, unakuwa na kipaji cha no, kipaji cha nyota, nyota ya mbinguni. Katika mstari wa 41 anasema ya kwamba kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi. Tunapozungumza fahari ya jua ni nuru, na fahari ya giza, na fahari ingine ya pili ni ya fahari ya mwezi, na fahari ingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kuna fahari moja ya jua, fahari ya jua, maana jua linaleta nuru na giza linaleta ukungu. Vile vile tunaona ya kwamba kuna fahari ya nyota na nyota na kuna fahari ya jua. Tukizungumza habari ya jua, tunazungumza habari ya mwezi. Mwezi unapotoa nuru, mwezi unatoa nuru usiku, na tukizungumza habari ya nyota, nyota inatoa nuru naye vile vile usiku. Nyota na mwezi wanatembea pamoja, ni vitu vinaotembea pamoja. Mwezi tunapouona usiku unapong'aa, basi mtu anawapata mwanga, na nyota iking'aa, basi pale pale mwanga. Maanake nyota iliweza inapong'aa kuna nuru. Tunamuona Sara. Sara ni mke wake Ibrahimu. Sara aliweza kutembea na mwili wa mbinguni, mwili ulio na mwezi, mwili ulio na nyota. Ile nyota iliweza kung'aa, na ilipong'aa ndiposa Abrahamu akaiona ile nyota ndani ya Sara, akasema Sara inapaswa awe mke wangu. Wakaungana, wakafungamanishwa, wakawa mwili mmoja. Biblia yasema katika Mwanzo sura ile ya 12 ya kwamba Abrahamu akaambiwa kwa sababu ya matatizo aliyokuwa nao, kwa sababu ya shida aliyokuwa nao, kwa sababu ya mambo yaliyomzingira, kwa sababu ya ile nchi aliyokuwa, akaambiwa Abraham, toka wewe na jamii yako ili ukapate kwenda ile nchi ambao Bwana amekuandalia. Abrahamu akachukua hatua ya kuondoka na mke wake Sara, wakaenda kwa ile nchi ambao waliambiwa. Alitoka. Na wewe unaonisikiliza, Mungu anataka utoke, utoke, utoke kutoka mahali ulipo. Iwe ni kwenye madhabahu yapi, yawe ni madhabahu ya ukoo, yawe ni madhabahu ya dini, yawe ni madhabahu ya mateso mbalimbali, neno linasimama likikwambia toka, likikwambia toka. Ukisoma mstari wa kwanza, msomaji wangu ukapate kunisaidia pale, ili nikapate kukuelekeza na kukuambia ni nini Mungu anataka. Sara na Abrahamu walitembea katika njia moja, maana walikubaliana, nia yao ilikuwa moja. Wakaenda, Sara ana nyota na Abrahamu ana nyota, wakaenda wakishikana mkono. Katika Mwanzo 12 unaambiwa wakitoka,
Yes, inasema
Biblia yasema
Bwana akamwambia Ibrahim, toka wewe Nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki.
Simamia. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Huyu ni Abrahamu, huyu ni kichwa, anaambiwa atoke. Kwa nini Abrahamu aliambiwa atoke? Mahali alipokuwa amekaa kulikuwa ni sehemu isiyomfaa, ni sehemu ilikuwa ya laana, mikosi, misukasuko, majaribu, watoto walikuwa wanapiwa mara kwa mara. Ni sehemu ilikuwa na watu wenye mitandao aina mbalimbali inaowatesa. Ni sehemu iliyokuwa na madhabahu ya unyanyasaji, madhabahu ya kejeli, ili yasiongezeke. Abrahamu alikuwa mwombaji, Sara alikuwa mwombaji, lakini Mungu akasuka akamwambia Abrahamu, toka. Na wewe unaonisikiliza, neno linasema toka. Lazima utoke huko uliko ili uje kwenye madhabahu ya Fire One Africa, ili ukapate kustawi, ili ukapate kusonga mbele, ili ukapate kuendelea. Unapotoka uruhusiwe kutoka na vitu vingine. Unatakiwa utoke wewe na jamaa zako, vitu vingine uwachie pale. Kusi umemzingira. Kilichosumbua Abrahamu, Abrahamu kumbuka, ni baba yetu wa imani na Sara ni mama yetu wa imani. Tunapozungumza imani, ni hakika na bayana ya mambo yatarajiwayo, ni hakika na bayana ya mambo yatarajiwayo. Imani kuu ilibebwa na Ibrahimu. Ibrahimu alipoenda, alipofika pale, kiliyomsaidia ili yale maroho aliyoama nayo yasimutese ni nyota. Kiliyosaidia sana ni nyota, na ile nyota iliyomsaidia ni nyota aina gani? Hebu tuende kwenye Revelation au kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa kwanza. Nyota, wako watu wameibiwa nyota, nyota ya uhai, nyota ya biashara, nyota ya ndoa, nyota ya elimu, nyota ya kutumika. Unasikia msukumo wa kutumika, lakini hauna nyota, hautaendelea. Nyota ukiwa nayo lazima utang'aa. Nyota itatoa mwanga wa kuendelea. Usipokuwa na nyota, mtu wa Mungu unahangaika. Wako watu wako hapa, nyota zao zinatumika na wao wako hapa. Unapata mtu ana nyota, anaendelea kutaabika na kuhangaika, lakini nyota yake inafanyiwa biashara. Nyota yake inatumika kuhubiri injili na mtu mwingine. Wengine wanakuja kwenye madhabahu kuiba nyota ili waende kuhubiria, waende kufanya. Wanaiba nyota kivipi? Kwa sura, kisauti, kimaendeleo, kiutoaji. Anakimbia, anafika hapa, we uko hapa, mtoto wa madhabahu siku zote ni muasi. Sadaka yako ni duni, sadaka yako ni 50 na masarafu. Mtu anakuja kuiba nyota yako, anakuja, mimi nakuja, anakuja na sadaka ya dedication, ya kuweka wakifu, anakuja na sadaka ya dhabihu, anakuja na sadaka ya fungu la kumi kikamilifu, anaibeba, anaitua madhabahuni. Wewe ambao uko hapa miaka nenda miaka rudi, unatoa machekechea, sijui hizi masarafu, anachukua yako anaenda. Wewe unabaki huko pale pale kama yule mwanamke mtu aliyokuwa kwenye kisima miaka 38, yuko pale, watu wanakuja wanachukua nyota wanaenda. Yeye yuko anaona watu wakipona, lakini yeye haponi. Anaona watu wakitembea, lakini yeye hatembei. Anaona watu wakiolewa, lakini yeye haolewi. Anaona watu wakioa, lakini yeye haoi. Anaona watu wakilima, lakini yeye halimi. Anaona watu wakihubiri, lakini yeye hahubiri. Anaona watu wakitoa ushuhuda, lakini yeye hatoi ushuhuda, kwa sababu ameibiwa nyota, ameibiwa ile uzuri, hana mzigo